بيوم القيامة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qur'ani kufanywa mziki ni makosa, na sisi Waislamu tunakemea jambo hili, limetukera jambo hili ajabu. Qur'ani kuimbwa mziki, Qur'ani kufanywa ni verse za mziki, watu wana rap, la uqsimu biyaumi alqiyama. Hiki ni kitendo cha makosa ajabu. Hatutaki kujua aliyefanya ni Muislamu au si Muislamu, kwa sababu hata kama ni Muislamu ametoka katika Uislamu. Kwa makemeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayefanya istizai na Qur'ani ametoka katika Uislamu. Sasa tunakemea mambo haya sisi popote pale tulipo na popote pale walipo wale walioshiriki katika kufanya mambo haya na mpaka waliopanga pia tunakemea. Hatukufurahishwa sisi, limetukera jambo hili. Na mimi nazungumza maneno haya kwa sababu ukifanyika munkari wowote, munkari wowote unapofanyika, watu hugawanyika aina tatu. Achana na wale waliofanya, wale wamepotea, wale hawapo, ni watu wabaya. Lakini hawa hawa ambao kwamba hawakufanya hugawanyika aina tatu. Aina ya kwanza ni wale ambao ni jambo wamelifurahikia. Dalili ya kufurahikia nini? Ni kwamba alipoona klipu ile kijana au mtu barobaro ameichukua ikamfurahisha, akaweka ni status yake, akaweka ni profile picture yake, kwa madai ya kwamba sasa mziki umeendelea, ulimwengu umeendelea, imekuwa sasa aya za Qurani pia kumbe zaweza zikaingizwa katika mziki. Ni jambo limemfurahisha, akaweka katika profile yake. Huyu ni mtu mbaya, shirikiana nao huyu. Huyu katika madhambi, katika makosa yuko pamoja na wale walioimba. Grupu ya pili ni wale ambao kwamba hawakufurahika, lakini hawakukanya, hawakutoa nasaha, wameamua kunyamaza kimya, wanasema shauri yao, mambo yao hao, mambo ya duniani hayo utayaweza wewe. Hawa sio watu wazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaingia katika makemeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratu Tauba, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaniwa waliokufuru katika wana wa Israil. Ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa ulimi wa mtume Daud na mtume wa Isa mtoto wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hilo kwa sababu walikuwa wakimuasi Mwenyezi Mungu na walikuwa wakifanya uadui. Kanu, walikuwa la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, hawakatazani na munkar unapofanywa. Basi munkar umefanywa, wao ndio hawaridhiki, lakini hawakatazi. Sema sisi hatumo bwana, shauri yao. Unaona, wameingia katika watu wabaya. Mimi nazungumza maneno haya kwa niaba ya Waislamu wote ya kwamba sisi hatukuona vizuri na tunatoa nasaha, sivyo? Hatukufurahika sisi, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu inapoteremka basi inateremka kwa wote, alafu watu wanafufuliwa kwa nia zao. Sasa wale ambao kwamba hawakukanya watafufuliwa mfano wao. Ndio sababu wana wa Israeli wakalaniwa, kwa sababu maovu yanafanyika hawakukanya. Sisi twakanya bwana, hatukupenda. Grupu ya tatu ni grupu ambao kwamba ovu limefanyika wakakanya, wakasimama, wakatoa nasaha. Mimi natoa nasaha, wenzangu wametoa nasaha, na sisi tutatoa nasaha. Hatukufurahika sisi, jamii yetu Waislamu hatukufurahika, ulimwengu mzima, na huku kwetu pia hatukufurahika. Silo jambo ambao kwamba Waislamu walifanya wala wafurahike nalo hilo. Barobaro, sisi tunazungumza maneno haya kwa sababu gani? Kwa sababu leo tu imefanyika kitendo kile, lakini barobaro wataona pengine ni jambo zuri hili, litawafurahisha ya kwamba mziki sasa umekuwa hivi, umeendelea. Sasa utasikia mtu anaiga. Juzi ilikuwa ni la uqsimu biyaumil qiyama, la uqsimu yaimbwa kwenye jukwaa, watu wamekunywa mapombe, wamelewa, hata wasilewe, lakini Qur'an yafanywa vile. Barobaro wetu wa Kiislamu nao mtu ataathirika, ataona ni jambo zuri. Utasikia kesho alam nashrah laka sadrak, nayo watu wameipandia kwenye jukwaa, wanaimba, wanaimba ni nyimbo, wana rap, wanatoa mistari kama wanavyosema alam nashrah laka sadrak kwenye jukwaa. Hii itakuwa ni makosa makubwa. Kwa hivyo hii ni katika klipu za malezi ya kwamba watoto sivyo, wazee sivyo, Waislamu sivyo, na ulimwengu mzima sivyo. Tunakemea maneno haya. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya hayajalie katika mema yetu inshallah, na sisi tumekanya kwa ulimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.